Simba ndio tumeiamsha Tanzania na tumeamsha vilabu vya Tanzania kwenye kufikiria na kuthamini michuano ya kimataifa.
Yes. Ndio. Yes.
Miaka yote huko watu walikuwa wamewekeza kushindana humu ndani tu kawaida, hakuna ambaye alikuwa anaipa thamani michuano ya kimataifa, na hata mashabiki hakuna ambaye alikuwa anaumia timu ikienda ikafungwa, itajua wenyewe ewa.
Kawaida tu ile. Ndio. Itajua yenyewe huko huko. Rudini tumalize huku.
Na ndio maana timu zilikuwa zinatolewa raundi ya kwanza, akivuka raundi ya kwanza akisogea pili chali, hakuna anayehoji, hakuna mtu anayeumia kwamba imekuwaje tumeshindwa hata kuingia hatua ya makundi.
Hakuna anayehoji. Yes. Ndio.
Simba Sports baada ya Mohamed Dewji kuingia fully sasa kuwa mwekezaji ndani ya klabu ya Simba, akabadilisha hiyo mindset na kutufanya tuanze kutamani mafanikio ya kimataifa.
Ndio.
Na kazi hiyo ikaanza 2017, 2018, tukaianza safari yetu robo finali, makundi, robo finali, robo finali, robo finali. Baadaye na vilabu vingine na vyenyewe sasa vikaamka na vyenyewe vikaanza kumbe inawezekana, na wenyewe wakaanza kuachana na fikra za kwamba tunashindana shindana tu humu ndani.
Kumbe inawezekana. Okay. Wa hapa hapa.
Ehe, unatoka zako Manungu unaingia zako Jamhuri Dodoma, toka zako Jamhuri Dodoma unaingia zako Sokoine, toka zako hapo unaingia Liti, unaingia Kirumba, unafurahi mwenyewe, unajiona umepatia, una habari, unajiona umeyapatia maisha.
Ndio. Una habari. Ndio.
Kwa hiyo Simba tumefanikiwa kwa hilo. Nimeamua kulizungumza hilo ili watu watupe hiyo heshima yetu.
Yeah, respect yenu.
Yes, tumewaamsha Watanzania, tumeuamsha mpira wa Tanzania, tumewaambia bana twendeni tukashindane huko.
Yeah. Ni kweli. Yes.
Kwa sisi kwa kuwa ndio tumechora hiyo ramani, maana yake tutaendelea kufanya vizuri kwenye ugwa huo, wengine wakiji kongoja nyuma nyuma.
Mdogo mdogo huko.
Na hapo hapo kwenye kuingia makundi kuna nini? Msimu huu tukifanikiwa kuingia makundi, Simba Sports Club inakuwa ni timu ya tatu Afrika ambayo inafuzu hatua ya makundi kwa kipindi cha miaka 7 mfululizo.
Yeah. Yes. Acha bwana.
Afrika hii hakuna timu yoyote ambayo imeshawahi kucheza group stage mara 7 mfululizo, haijawahi kutokea.
Mfululizo.
Ni Al Ahly ambaye yeye ndo huwa ana uhakika wa kucheza group stage kila mwaka, sio story.
Sio story kwake hata kidogo.
Ni Mamelodi Sundowns tangu alivyochukua ubingwa mwaka 2016.
Sawa. Yes.
Kuanzia hapo yeye na group stage imekuwa ni bumper, pete na kidole.
Pete na kidole hiyo. Ndio.
Hakuna timu nyingine yoyote Afrika ambayo imewahi kufululiza miaka 7 kwenda group stage. Hawa wakina Wydad wanaingia miaka miwili mitatu minne wanapotea, kuna mwaka wanakosekana, anakosa nafasi kwenye nchi yake, anapotea kabisa.
Yeah.
Hawa wakina Raja na ukubwa wake ndo hivyo hivyo. Hawa wakina Orlando, wakina Kaizer, hawa ndo wameamka amka sasa hivi na wenyewe wanakuja wanapotea.
Orlando Esperance.
Esperance de Tunis vile vile kuna wakati anakuja anapotea, anakuja anapotea. Lakini kwa Simba Sports Club ku maintain ndani ya kipindi cha miaka 7 tunacheza group stage ni mafanikio
Miaka 7 mfululizo. Toto yuko la pili hapo.
ni mafanikio makubwa kweli kweli, na kila mwana Simba anastahili kujivunia.
La pili au la tatu?